The Globe Documentary.
Giza ni miongoni mwa miji mikongwe na wenye historia ndefu katika nchi ya Misri. Giza ni mji ambao umejenga mapiramidi mingi na yenye ukubwa wa kutisha sana. Na hata lile piramidi refu sana kuliko yote linapatikana hapa katika mji wa Giza, lenye urefu wa futi 480. Kwa nini mji wa Giza ulichaguliwa kujenga mapiramidi mengi na makubwa sana? Historia inasema hivi: watu wa kwanza kuishi Misri walikuwa na mungu wao aliyejulikana kama Jua, the Sun of God, ambapo wanahistoria wa Ulaya na baadhi yao walisoma taaluma ya maandiko ya Kimisri, Egyptiology. Waliita mungu wa Sara. Rejea makala juu ya makabila ya Wasara. Kwa namna hiyo, Wamisri kwa wakati huo walikuwa wakiabudu jua kama mungu wao. Hivyo ili kupata baraka, mtu alipaswa kuweka mikono yake kuelekea kwenye jua kama ishara ya kupokea neema kutoka kwa Mungu. Hata Farao Akhenaton na mkewe Nefertiti kati ya mwaka 1353 hadi mwaka 1335 kabla ya Yesu Kristo waliwainua watoto wao na kuweka kwenye mwanga wa jua kama ishara kuwakabidhi kwa Mungu wao. Hivyo miongoni mwa maeneo yalikuwa na mwanga wa jua ya kutosha ni Giza. Na ikumbukwe kwa Wamisri waliamini kuwa kuna maisha baada ya kifo. Hivyo basi walidhamini sana mtu aliyekufa. Na ndiyo maana watu walipokuwa wakizikwa, walizikwa na vitu vingi vya thamani sana. Na kuna wengine walizikwa kwenye makaburi yaliyofanana na nyumba iliyokuwa na kila kitu cha dhahabu ndani yake. Na pia ikumbukwe kuwa yale mapiramidi yalikuwa ni makaburi. Hivyo basi, kwa kuwa mji wa Giza ulikuwa na mwanga wa jua wa kutosha, ndiyo maana makaburi mengi yalijengwa katika mji wa Giza kama ishara ya kukabidhi waliofariki kwa Mungu wao wa jua. Hivyo ndivyo bara la Afrika lililojenga historia yake kimataifa na ulimwenguni kote kwa jumla. Na hapo ndipo nahitimisha simulizi yangu ya leo. Inshallah.
The Globe Documentary.